السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tumekusanyika mahali hapa Masjid al-Buraq katika wakati huu wa baada ya salati al-asri kwa nia na madhumuni ya kukumbushana baadhi ya masaili katika dini yetu, na hili ni jambo jema. Bila shaka taarifa imewafikia juu ya kile ambacho tumekikusanyikia, kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia jambo gani. Kwa wale ambao taarifa hizi hawajazipata, umelikuta jambo hapa, au wale ambao wako mbali pengine wataupata muhadhara huu kwa njia ya sauti, tutazungumzia katika muhadhara huu maana sahihi ya bid'a, maana sahihi ya bid'a. Na hili lina sababu nyingi. Jambo hili la kuamua sisi kuzungumzia bid'a lina sababu nyingi. Moja katika sababu hizo, huu ni katika mlango wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu ni katika mambo yaliyohimizwa, ni katika mambo yaliyohimizwa na kuamrishwa na sheria ya dini yetu. Tuamrishane mema, tukatazane maovu. Bali ni katika wasifu maalum wanaosifika watu wa umma Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. والنصوص في هذا الباب كثيرة معلومة. Nusus au maandiko yaliyokuja katika mlango huu ziko nyingi sana, tena zinafahamika nususu hizo, ayati na ahadith ziko nyingi. Swala la kuamrishana mema na kukatazana maovu, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Lakini sababu ya pili Ni kuwa jambo hili linafungamana moja kwa moja na ibada zetu, ibada ambazo sisi twazifanya kwa lengo na nia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo lolote linalofungamana na ibada, basi jambo hili lina umuhimu mkubwa sana. Na suala la bid'a linahusu ibada, linahusu ibada, kwa sababu ibada yoyote ambayo imeingiliwa na bid'a haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada yoyote ambayo imeingiliwa na bid'a, ibada hiyo itakuwa ni mardudatu la tuqbalu. Sasa ni hasara ngapi utazipata wewe Muislamu kwa kutoa jitihada yako, kwa kutoa nguvu zako kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha waambiwa wewe kwa hilo ulilofanya hukupata kitu? Ni hasara ya ngapi? Wafanya ibada miaka na miaka, watoa nguvu kubwa sana, lakini kumbe ibada unayoifanya haikubaliki kwa sababu imejengwa juu ya msingi wa bid'a. Na sote tafahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kama yalivyokuja katika hadithi ambayo wameitaja mashekhi wawili wa hadithi, al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahimahumullah ta'ala, katika sahihi zao, hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Na lafdhi la Muslim rahimahullahu ta'ala liko sarihi zaidi, liko wazi zaidi, aliposema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Tamko lile la kwanza lasema, yoyote mwenye kuzusha katika jambo letu hili la dini lile lisilokuwamo, basi hilo ni lenye kurudishwa, mwenye kuzusha. Tamko jingine ambalo amelitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote mwenye kutenda, man amila amalan, yeyote mwenye kutenda amali yoyote, ibada yoyote anayoitenda, laisa alaihi amruna, haiko juu yake amri yetu, haiko katika mafunzo yetu, fahuwa raddun, basi hiyo ni yenye kurudishwa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusema mwana falsafa fulani, kuna filosofi fulani labda kaamua kutunga maneno hayo, au labda kuna mwanachuoni fulani ana elimu nyingi sana lakini kaamua kusema hivyo, au watu walikaa tu wakapatana waseme. La, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi, hatamki kutokana na hawa, matamanio ya nafsi, kile kinachotamani nafsi, vile anavyojisikia yeye, bali anachokizungumza ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa, hayakuwa hayo anayoyazungumza illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahi anaoletewa, ni habari kwa njia ya wahi, analetewa habari kwamba waambie hivi Muhammad, waambie hivi sallallahu alaihi wasallam, waambie kwamba yoyote atakayefanya amali ambayo haiko katika amri yetu, basi hiyo ni yenye kurudishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atwambia, anawaambia watu ummati wake. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, si jambo dogo, kwa maana ya kwamba mathalan wewe inawezekana kuna amali waifanya wewe, amali nzuri kabisa, si amali mbaya, eti si kwamba wewe labda wafanya jambo ovu, la, wafanya jambo zuri kabisa, lakini haliko katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nia yako ni nzuri kabisa, wewe watafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Wafanya kwa ikhlas, wamtakasia Allah katika ibada, wafanya amali vizuri, lakini hukuifanya katika ule utaratibu na amri na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waambiwa amali yako hiyo haikubaliki, ni yenye kurudishwa. Unafikiri ni hasara ngapi utakuwa umezipata? Yaani wewe uamue ufanye amali kwa wingi kabisa, alafu uambiwe kwamba amali hii haikubaliki. Haya, kwa nini haikubaliki? Kwa sababu hukufuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi bila shaka ni hasara. Kwa sababu hii basi, sababu ya pili, kwa sababu hii twaona kuna umuhimu wa sisi kila mara kukumbushana jambo hili la ubaya wa bid'a katika dini, kuzusha, kukhalifu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ni jambo muhimu sana, tofauti na wanavyofikiria baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu ukishasikia mada ubaya wa bid'a, oho, washaanza basi bid'a haishi, kila siku bid'a, kila siku Waislamu wafa, Waislamu wafanya kadha, Waislamu wengine walevi, wengine wazinifu, wengine hivi, watoto waharibika, wanakula drugs, wengine wafanya hivi. Badala ya kuzungumza mambo kama haya mujtama, wao wameangana bid'a bid'a. Kuna watu wana akili za aina hiyo na wanafikiria namna hiyo, lakini mtu huyo huyo bado hajajua maana ya bid'a, maana sahihi ya bid'a ni nini. Kwa sababu kihakika hasa nawaambieni, jambo la kuihakiki kwamba hii ni bid'a kwa misingi ya kielimu, jambo hili haliwashindi awamu muslimina peke yao, bali hata talabatul ilmi. Anaweza kuambia tu kwamba hii bid'a, bid'a kivipi? Hawajua, ataeleza, lakini hakupi ile maana sahihi na misingi madhubuti yenye kuidhibiti maana ya bid'a. Kwa hiyo likija hili anaweza kuingiza katika msingi ule kwamba kaida hii yaeleza hivi, kwa hiyo lile nalo litaingia hapa au hili haliingii. Wengi katika talabatul ilmi jambo hili la washinda, na ukiona wanavyozungumza bid'a, la yufarriquna baina madha, hawafarikishi baina ya vyenye kufanana, hawafarikishi baina ya vyenye kuhitalifiana, hawatofautishi kwamba hiki na hiki kimetofautiana. Kwa ni jambo ambalo linawashinda hata talabatul ilm, wanafunzi wanaojishughulisha na vikao vya elimu na kutafuta elimu. Kwa ni jambo linatakiwa kila mara lisomeshwe, Waislamu walijue, kwa sababu linagusa ibada, na wala sio kwamba ikizungumzwa bid'a basi ni jambo la kutaka kuleta mifarakano katika mujtama, kwamba hawa kazi yao kuzungumza mambo haya kuwafarikisha Waislamu. Na wengine wanadhani ya kwamba hili ni jambo jipya, halikuwekwa hapo zamani. Zamani ilikuwa tusikii mambo ya bid'a, bid'a ilikuwa tusikii sisi. Lakini hao walipokwenda kusoma, waliporudi huku ndio mambo yakaanza. Wajua Amerika, sasa atahusishwa Amerika pia katika jambo la bid'a. Wako watu wa aina hiyo, msione kwamba ni jambo geni. Kuna watu waona kwamba huu ni ugomvi na haya ni uhasama, ni utesi, ni kuteta huku kumeletwa na makafiri ili kuwagawa Waislamu, wakaleta misemo kama hii na maneno kama haya ambayo wao hawakuyasikia kutoka kwa wazee wao. Sisi tangu zamani tufanye mambo yetu, twaswali, twafunga Ramadhani ikiingia, tufanya kadha wa kadha. Alikuwa hawatuambii kwamba hii bid'a, hii bid'a. Hawa vijana waliokuja leo na elimu zao na kanzu zao fupi na ndevu, hawa ndio watuletea balaa la mambo ya bid'a na sunna. Ni kweli jamani jambo hili? Si kweli. Lakini sasa ufahamu wa mambo watu hawakuwa nao. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akipanda kwenye mimbar, kama ni khutba ya siku ya Ijumaa, lazima katika utangulizi wake atataja bid'a. Khutbatul haja, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha anasema wa sharra alumuri muhdathatuha Na mambo maovu, uovu katika mambo ni yenye kuzushwa, ni mazushi yao, au uovu wa mambo ni mazushi yake, yale yaliyozushwa ndio maovu katika mambo maovu kabisa. Wa kulla muhdathatin bid'ah, na kila lenye kuzushwa ni bid'a katika baadhi ya riwaya, au fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Kaendelea hivyo, anataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali hata katika ndoa Mtume sallallahu alayhi wasallam aozesha, anasema khutbatul haja, maneno haya atayatamka. Bali fi kulli khatbin jalal, Mtume sallallahu alayhi wasallam labda kwenye Arafa anawahutubia Waislamu, Mina amesimama katika Kaaba, lakini akileta khutbatul haja atayazungumza maneno haya kwamba katika mambo maovu kabisa ni bid'a. Sasa wewe wasema kwamba ni maneno yamezushwa juzi na jana, kama ulikuwa hujui wewe na babako na babu yako na ammi yako na babu wa babu yako, ndio itakuwa haiko katika dini. Sema alikuwa mimi sijui tu, sikuwahi kukaa katika madarasa ya kielimu nikasoma nikajua haya. Kwa hiyo jambo hili limesemwa katika sheria ya Kiislamu kwa ubaya na limekaririwa, lakini kuna baadhi ya watu wanaona kana kwamba ni mambo mapya yamekuja kwa ajili ya kuwagonganisha Waislamu. Lakini pia katika sababu nyingine ambayo inatufanya, sababu ziko nyingi sana, lakini nazitaja hizi baadhi ili tuweze kusogea mbele. Sababu nyingine inayotupelekea sisi tukariri maneno, tuyakariri maneno juu ya bid'a, ni upatikanaji au kupatikana baadhi ya walinganizi, na baadhi yao wanaheshimika katika mujtamaa, baadhi yao wanaonekana wana elimu, bali wana utangulizi katika mambo mengi ya kielimu, walikuwa wakishirikishwa tangu huko mwanzo. Wanayazungumza mambo haya wakiwazungumzia Waislamu kana kwamba hakuna bid'a. Kwa hiyo wanapozitaja zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale mambo yanayosabika kuwa ni bid'a, wao wanasema kwamba hakuna bid'a. Si kwamba wanazungumza sarahatan kwa kusema kwamba hakuna bid'a, la, lakini muktadha wa maneno yao ni kwamba hakuna kitu chaitwa bid'a. Hiyo msemayo kuwa ni bid'a dhalala, si dhalala, ni hasana. Mtu abaki da, kweli bwana, kama kila jambo la bid'a alifai, mbona mafeni msikitini yafaa yafai? Mtume aliswali kwenye feni, mbona kuna maisi msikitini, carpet hivi, mbona wapanda ndege enda hija, hampandi ngamia? Mnanielewa? Wapanda magari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga hivi. Unatajiwa baadhi ya mambo na kweli bwana, bali waambie, bali hata wewe kwani ulikuwepo wakati wa mtume? Wewe mwenyewe bid'a. Kuna watu wamesimama wanawakinga Waislamu wasifahamu nini muradi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoikataza bid'a, na wao wanazungumza kwa jina la dini. Jamaeni jamaa, si twakataza, twakatazana tu, sio kila kitu bid'a bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Wao wasema hamna, si kila bid'a dalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika kila bid'a ni dalala, ni upotevu. Wasema hapana, sio kila bid'a dalala. Unanielewa? Lakini hiyo sio kila bid'a dalala kimaana yao na wanavyozungumza, hakuna bid'a katika dini, na yale yote yanaitwa bid'a kwa wao ni sunna au ni bid'atun hasana, bid'a nzuri. Bid'a lakini nzuri. Sema utakayosema, yanayobakia hapo itakuwa maasi tu, itakuwa ndio mabaya. Kwa sababu hii kuna umuhimu sana wa maneno kuwekwa wazi na kurekebishwa Ili watu wabainikiwe na njia ya haki. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina wakadhalika nufassilu alayat waltastabina sabilu almujrimin. Qur'ani ndiyo kazi yake na sunna ndiyo kazi yake. Liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatil. Kwani lazima watu wabainishiwe. Atakaye khitari upotevu ni nafsi yake, hakuna wa kumlazimisha lazima la, lakini kubainishwa mambo na kusimamishwa hujja ni wajibu kwa watu, kwa wale wenye kujua, wawasimamishie watu hujja juu ya masail mbalimbali ya dini. Ibaki mtu yeye mwenyewe na Mola wake kwamba sawa, nimeelewa lakini sitaki. Hakuna kulazimisha bwana. Nimeelewa hivyo lakini shekhe wangu siwezi kumwacha. Shauri yako na shekhe wako. Lakini ubainifu lazima ubainishwe, upotevu ubainishwe ili watu waujue, na ile haki na ukweli ubainishwe ili watu waujue wafuate. Liyahlika man halaka an bayyin wa yahya man hayya an bayyin. Na hili ndio linalotupa nguvu na kutusukuma sisi kuzungumzia bid'a, na wala hatuogopi lawama za wenye kulaumu kwamba sasa ukitaja maudhui, sasa huyu atakaleta maudhui yenye farqa na watu wakatuona sisi ni wachochezi, tunachonganisha watu, tutakuwagawa watu. Hatuogopi hilo, ita unavyotaka, lakini maadamu jambo hili limesisitizwa na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam na amelitahadharisha mno, basi na sisi tutafanya hivyo hivyo kwa uwazi kabisa, bila kuogopa chochote, wala hatutamtukana mtu. Zitakazotolewa ni hujja. Kwa hiyo sababu hizi nadhani zimetosha. Ki sababu ziko nyingi sana zinazotufanya sisi tuzungumzie maudhui kama hii. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tutalazimika kuzisoma baadhi ya hadithi, baadhi ya maandiko yaliyokuja kuelezea au kukataza bid'a. Tutasoma kama hadithi mbili tu. Ya kwanza ni ile iliyotangulia, ile imesema hadithi hii wameipokea Ash-Shaykhani Al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ina manzila kubwa sana. Tutaona akwali za ahlul ilmi katika hili. Lakini hadithi ya pili pia niliwahi kuisoma, sijajua katika majlisi hii au majlisi gani, lakini hadithi ya Al-Irbad bin Sariya radiyallahu ta'ala anhu. Irbad ibn Sariya ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye anatusimulia jambo lililotokea katika wakati wao. Abu Najih radiyallahu anhu anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam maw'idhatan wajilat minha alqulub. Alituwaidhi, alitupa mauidha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mauidha ambayo zilipata hofu kwa mauidha hayo nyoyo zilipata hofu kwa sababu ya mauidha hayo. Wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, na yakabubujika machozi macho kwa mauidha hayo, macho yakabubujikwa na machozi kwa sababu ya mauidha hayo. Watu walilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza mambo mengi yaliyopita na yatakayokuja mbele mpaka yaumul maad, aljanna wan nar. Alizungumza maneno mengi sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na inasemekana ilikuwa ni baada ya salatu al-fajr. Abu Najih yeye ni katika ahlus suffa, wale watu walikuwa pale pale msikitini katika fuqara almuhajirin wal ansar. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno hayo mazito yaliyopelekea nyoyo zao kupata hofu na kutetemeka, kama ilivyokuwa ada na kawaida ya Waislamu waumini wa kweli. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ndio sifa ya waumini wa kweli. Kwa hiyo watu wakapata hofu na wakalia. Sahaba yule anasema faqulna ya Rasulullah, tukamwambia ewe mjumbe wa Allah, mtume wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in, kana kwamba haya ni mawaidha ya mwenye kuaga, kama vile watu waga ya Rasulullah. Maneno haya unayozungumza kana kwamba karibuni wewe utakufa, utuache sisi, kwa wenda zako hivyo. Faausina, basi tuusie, tuamrishe, tupe mwongozo katika jambo letu, tufanye nini? Faausina, tuusie. Qala usikum bitaqwa Allahi azza wa jal, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninawahusia nyinyi kumuogopa Allah azza wa jalla, wa huwa wasiyatu Allahi fil awwalin wal akhirin. Ninawahusia kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, muwe na taqwa, wasam'i wattaati, na ninawahusia kuwa na usikivu na utiifu kwa watawala. Muwe na usikivu, muwasikilize wanayosema na muwatii katika yale wanayoamrisha, maadamu si maasiya, watiini viongozi wenu na watawala wenu. Wa in ta'ammara alaykum abdun, ajapo kuwa amiri juu yenu mtumwa. Hata kama ikija ikitokea kwamba mtawala anayewatawala nyinyi ni mtumwa, pengine ilikuwa ni mtumwa wa babu zenu, babu zake ni watumwa wa babu zenu, au pengine baba zake ni watumwa wa baba zenu, au nyinyi ni watumwa wenu. Ikitokea mathalani akawa mtawala ni mtumwa, basi msikilizeni na mumtii. Isma'u wa ati'u wa in ista'mala alaykum 'abdun habashiyun kaanna, au katika riwaya ra'suhu kaannahu zabibatun, katika riwaya nyingine imekuja hivi. Wa in istamala alaykum 'abdun, japo akiwawilia mtawala juu yenu, akawa gavana juu yenu, akawa liwali juu yenu, ni mtumwa mhabesh, ra'suhu kaannahu zabibatun, kichwa chake ni kama zabibu, ana nywele za koto, mtumwa wenu. Basi nyinyi kubalini, msikuweni wasikivu, msifanye uasi, msifanye khuruji. Wakati mwingine hupigwa mfano wa kitu kwa kile ambacho hakihitamiliki au si kwamba chatokea, lakini ni mfano tu wapigwa. Ndio mlango huu. Al-Khattabi rahimahullah ta'ala anasema waqad yudrabu al-mathalu fi ash-shay'i bima la yakadu yasihhu minhu alwujud. Huenda au inawezekana ukapigwa mfano wa kitu kwa kile ambacho hakusilihi kwa kitu hicho kutokea, kama vile ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo akhrajahu Ibn Majah fi sunanihi, aliposema man bana lillahi masjida walau mithlu mafhasi qatah bana Allahu lahu baytan fil janna, atakayemjengea Allah subhanahu wa ta'ala au atakayejenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala msikiti, ujapokuwa msikiti huo ni mfano wa kijumba cha ndege pugi, basi Allah atamjengea nyumba katika pepo. Haya kijisikiti ambacho kama kijumba cha ndege, chaingiaje watu wakaswali? Lakini kad yudrabu almathalu fi shay bima la yakadu yasihhu minhu alwujud, lakini katika mlango wa kuonyesha kutilia kufanya ihtimamu ya kitu hicho, hata kama ikitokea hivyo basi fanyeni hivyo, tuyache haya. Hadithi ikaendelea, fa innahu man ya'ish minkum Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika jambo lilivyo, hakika hali wa shani, atakayeishi miongoni mwenu, yani man tatulu bihi alhaya, yule ambaye utarifuka kwake umri, fasayara ikhtilafan kathira, ataziona ikhtilafu nyingi. Tulitolea ufafanuzi hadithi hii na bali yafafanuliwa kila mara, kwa hiyo mwaielewa, lakini katika mlango wa dalili haina maana kwamba mwaka jana tuliisoma hadithi basi isisomwe tena, la. Kwa hiyo mtaziona tofauti nyingi kama hivi sasa tunavyoishi, halali haramu, haki batil, sahihi dhaifu, sunna bid'a, bid'a sunna, watu wavutana na ikhtilafu ile, hawa wasema bid'a, hawa wasema sunna, hawa wasema hii sahihi, hawa wasema dhaifu, yafaa haifai, mivutano ya mambo katika mambo kama haya, mtaziona tofauti hizo. Fa alaikum bisunnati, basi lazimianeni na sunna zangu, kwa sababu hadithi nyingine imekuja innahu satakunu fitan au fitnatun, itapatikana fitna. Qulna ya Rasulullah wa mal makhraju, tukamuuliza ya Rasulullah, ni ipi njia ya kutokea? Qala kitabullah, fali'tisamu bilkitabi wassunna huwa alkafilu biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo kitabullah, Rasul sallam akasema hivi, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa alaykum bisunnati, basi lazimianeni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Allah amewaongoza wao, almahdiyin, wenye kuongozwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaelekeza kwenye sehemu hiyo, kwanza katika sunna zake, pili kwenye sunna za makhalifa wake ambazo ndio hizo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mwenendo wao na njia yao waliopita, na mwenendo wao huo pale utakapokuwa baadhi yao mwenendo wao hawa makhalifa waongofu, baadhi yao mwenendo wao haukhalifiani na mwenendo wa wengine, yani wakawa umekwenda katika njia zile zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hawakukhtalifiana katika hilo, sabilul mu'minin. Na ndio maana imekuja kule katika suratu Nisa, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yoyote atakayemkhalifu na kumuasi, kamfanyia inadi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu, min baadi ma tabayyana lahu alhuda, siyatosha ilikuwa, lakini akasema wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, akafuata njia nyingine, amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, au amepita njia ambayo hawakupita alawwalun, kapita njia yake mbali kabisa katika itiqad, njia yake mbali kabisa katika kufahamu ayat. Masahaba wamefahamu hivi, yeye hata kama wao wameelewa hivi, lakini na sisi twaelewa hivi. Hata kama wao ni wana wa vyuoni, sisi baba zetu ni wana wa vyuoni wakubwa. Wakakhalifu mfumo na njia waliopita nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutamuelekeza, tutamgeuza kule kwenye lile alilolichagua yeye, lakini tutakwenda kumuingiza katika jahannam, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Kwa hiyo hakikisha ukhalifu huendi kinyume na sabili almu'minin, bali huendi kinyume na sunnatul khulafai rashidina almahdiyin. Addu alaiha bin nawajid, katika baadhi ya riwaya tamassaku biha, zishikeni hizo, kwa maana tamassukan qawiya. Wa addu alaiha bin nawajid, ziumeni hizo sunna kwa nawajid, kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo. Hapa ndio mahali pa ushahidi, kuanzia hapo sasa ndio darasa yetu hii. Tahadharini na yenye kuzushwa katika mambo, yani Ihdharu al-umura al-muhdatha, tahadharini mambo yenye kuzushwa, yatahadharini mambo hayo, kwa sababu mambo haya ndiyo yanayomweka mtu mbali na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya masahaba. Mambo haya ndiyo yanayomweka mtu mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali mambo haya ya kuzua ndiyo yanayoleta mizozo katika safu ya Waislamu na kuleta farqa. Farqa itakuja vipi? Tutasema mbona tangu zamani tutafanya mambo yetu sisi, jambo letu ni moja, mlipokuja nyinyi ndio farqa ilipokuja. Naam, watu wanaweza kufanya jambo lao la batili kwa muda wa miaka mirefu, miaka mingi tu. Watu walikuwa wakiabudu masanamu pale Makka kwa miaka mingi tu, jambo lao ni moja. Lakini sasa farqa inaweza kuja kutokea itakapodhihiri haki. Haki ikidhihiri lazima mfarikiane, na nyinyi ndio mtakaohesabiwa kwamba mmeleta farqa, kwa sababu mmeacha haki, mmeacha mila ya Ibrahim, nyinyi mmeacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkaingia katika bid'a. Itafika wakati itakuja kudhihiri sunna. Nyinyi mlioacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mkaleta ara rai zenu, mkazua katika dini, nyinyi hata kama mlikuwa pamoja hapo nyuma, basi nyinyi mtahesabika kwamba ndio mmeleta farqa katika dini, sio wale waliozungumza haki kwamba kweli hii haki tu usiseme. Ukisema tu utaleta farqa. Haisemi hivyo. Hivyo si Kiislamu. Kiislamu haiwi hivyo kwamba sasa tufiche jambo hili kwa sababu jambo hili ni la haki. Likisemwa jambo hili la haki litalivunja lile la batil, kisha watu watagawanyika. Kiislamu haisemwi namna hiyo, na wagawanyike, lakini haki isemwe. Hivyo hivyo watu waweza kufanya jambo kwa ujinga, wakafanya jambo wakidhani kwamba hili ni sawa, ikiingia ilmu wakajua ala, kumbe hivi ndio sawa na si hivi, basi watu hugawanyika. Na hivyo ndivyo walivyogawanyika Mayahudi na Manasara, baada ya kuwajilia wao ilmu, baada ya kuwajilia wao hujja za waziwazi. Na ayati zilizokuja katika mlango huu ziko nyingi kabisa. Kwa hiyo watu wanapokuwa wameshikamana na jambo la dini watakuwa katika kitu kimoja, katika haki. Lakini wakishaleta uzushi wakazua katika dini, basi fahamu ya kwamba ikhtilafu itakuja tu, hata kama ni baada ya miaka 100. Kwa hili waliloliasisi la bid'a, hili litaleta ikhtilafu walau baada hin. Kwa hiyo tahadharini na mambo yenye kuzuliwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila lenye kuzuliwa, kwa sababu kila bid'a ni dalala, ni upotevu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu wana elimu nyingi sana, wanasema sio kila bid'a dalala, ziko nyingine nzuri nzuri tu. Alafu unapigwa na shubuhati sasa, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Hadithi hizi mbili zitatosha katika kuelezea kukemewa kwa bid'a. Ya kwanza ni ile alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na ya pili ni hii. Na hadithi hii haina mashaka juu ya usahihi wake. Kuna wengine wanasema kwanza hadithi yenyewe haiko katika Bukhari. Nakwambia nani kwamba hadithi kama haimo katika Bukhari basi si sahihi? Nani amesema maneno hayo? Nakana hufahamu wewe elimu ya hadithi kabisa, huna ilmu, huna ilmam, na ilikuwa haki yako ni kunyamaza kimya, kustiri aibu yako. Hakuna katika maulama wa Kiislamu Aliyesema ya kwamba hadithi kama haimo katika Sahihi al-Bukhari au Sahihi Muslim hiyo si sahihi au ina mashaka. La, mbona Bukhari hakuitaja? Sasa hii sifanana moja kwa moja na ile fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, na yako ndani ya Bukhari na katika Sahihi Muslim. Na hii ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tutaeleza masala kwamba kuna kullu kullia na kullu juzia, lakini tutaeleza inshallah katika taratibu wa mihadhara yetu hii ya siku hizi mbili, hizi baadhi ya shubha kubwa kubwa hizi ambazo wao huzileta, na mimi nitatia mchango wangu katika kuzivunja shubha hizo insha Allah. Kwa hiyo sehemu ya pili kwanza ni kueleza nususi za kisheria, lakini pia katika hili kuna akwali za ahlul ilmi, kwa sababu pengine wanaweza kusema hawa watu wengine wana ujeuri mkubwa sana wanapokuwa wanazungumza na mahasimu wao au watu ambao hawawaafikiani nao katika jambo hili la bid'a au katika jambo la kielimu. Ikiwa wao wana misimamo yao, basi wanaona wengine wote wasiokuwa wao hawana elimu, wanawafanyia tajhili watu wengine bila ya kujali. Maana kuna wengine wanakuambia Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah na elimu gani bwana? Bwana mtu tu ajisemea. Muhammad al-Wahhab hataka kusoma, sisi tuna elimu pia tumshinda. Hao wanachuoni wa Saudi hawana elimu bwana, wamepata nafasi tu ya kukaa katika sehemu ambazo watu wanatajika, lakini shekhe fulani yuko huko Barawa huko, ana elimu kweli kweli. Mtaje nani? Basi kazi yao wao ndio hivyo, kuwafanyia tajhili maulama wa ahli sunna wal jamaa na kuwafanya hawajui chochote, na wao ndio wana elimu zaidi kuliko wale. Ni jambo tutaliona hili pia lipo, na nyinyi mlisikia lipo kila mara lazungumzwa. Sasa nasema haya ili tufahamu kwamba kuna haja pia vile vile ya kutaja akwali za ahlul ilmi katika kueleza jambo hili. Ikaonekana kwamba ni fahamu zetu tu sisi, tumepandikizwa mafikra, hatuelewi, wanaoelewa ni wao. Miongoni mwa akwali za wanawachuoni zinazothibitisha haya tunayoyasema ni maneno ya al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, imamu dari al-Hijra. Man minkum يذكر لي قول الإمام مالك رحمه الله تعالى؟ لك طلبة العلم، من أين تنتجي قول الإمام مالك رحمه الله؟ Niliokusudia sasa hivi kusema. Naona kama tutakusema kaka vizuri. Naam, tafadhali ya akhi الكريم. من ابتدع في الإسلام بدعة، endelea, يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة، وذلك بأن الله تعالى يقول: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Maneno haya hunukuliwa na Imamu Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala katika Al-I'tisam. Imamu Malik ndiye imamu wa Madina na ndiye shekhe wake al-Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, na wengi katika wanaovyuoni wa Kiislamu. Amekaa miaka mingi Madina katika Al-Masjid an-Nabawi anasomesha, amewasomesha watu wengi katika maulama katika zama zake. Imamu Malik amefariki mwaka 179 Hijiria, 1000 na sio na 900, 1900, mwaka 179, 179 Hijiria, siku nyingi sana.
Siku nyingi sana ndio amefariki mwaka huo. Wakati huo al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala ni kijana, ana miaka 29. Mwanafunzi wake Muhammad bin Idris, na walimu wake yeye ni tabi'in na wengine masahaba, afwan, ni katika tabi'in, Rabi'atu ar-Ra'i, Salim ibn Abdullah, Nafi' Maula ibn Umar, Az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri na wengineo katika saadati tabi'in. Hao ndio mashekhe zake, wao wanapokea kutoka kwa masahaba, masahaba wapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia maneno haya, asema hivi: man ibtadaa bid'atan yaraha hasanatan, yeyote atakayezusha bid'a, atakayezusha uzushi bid'a ambao anauona kuwa ni mzuri, mtabi, ameweka na amelivumbua jambo si katika sunna, lakini yeye aona kwamba hili ni la kheri. Jamani, hii ni kheri, hili ni jambo zuri. Imam Malik anasema man ibtadaa bid'atan yaraha hasanatan, yeyote mwenye kuzusha bid'a yoyote ambayo anaiona kuwa ni nzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama khana ar-risala, huyu atakuwa moja kwa moja amedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amefanya khiana. Unajua khiana, amefanya khiana katika risala. Aliaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala alifikisha jambo hili, kisha yeye akalificha jambo lile asitufikishie sisi. Kwa hiyo sisi tunaona kwa ile khiana aliyoifanya tumuumbue, tumfedheheshe, tulifanye lile jambo. Al-Imam Malik si Wahabi, si Ibn Taymiyyah wala Ibn al-Qayyim, wala si Muhammad bin Abdul Wahhab, ni al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Anatuambia yoyote, kaina man kana, una kilemba kikubwa sana au kidogo, una ndevu nyingi au kidogo, au huweki kabisa, una elimu kweli kweli wewe na makarama karamat, yoyote yule, man ibtadaa bid'atan, atakayezusha bid'a yoyote, yaraha hasana, anayoiona kuwa ni nzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Ni tuhuma mbaya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kusema mimi sijamzulia. Hujamzulia, lakini kitendo chako hicho kinaeleza. Hiyo ni lisanul hal, nayo ni afsahu min lisani al-maqal. Lugha ya kihali ya vitendo na hali iko fasaha na yaeleweka vizuri zaidi kuliko lugha ya kimaneno. Ndio ushatwambia hivyo kwa vitendo vyako kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema hivi: leo nimewakamilishieni dini yenu na nimetimiza kwenu nyinyi neema yangu, neema zangu nimezitimiza kwenu na nimeuridhia kwenu Uislamu kuwa ni dini. Fama lam yakun yawmaidhin dina, basi lile ambalo siku hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake siku hizo halikuwa ni dini, fala yakunu alyawma dina, haliwezi likawa hii leo ni dini. Dini hawakuijua kina Ibn Mas'ud, dini ya vipi hiyo? Tungeishi katika maneno haya kwa insafu kabisa, basi matatizo mengi yangeondoka, khilafu nyingi zingepungua zikawa kidogo, zisingeondoka kabisa, lakini zingepungua, kwa sababu bid'a isingekuwepo. Na bid'a ni katika vitu vilivyoleta ukorofi katika dini. Bid'a ni katika vitu vilivyoleta uharibifu katika dini. Kwa hiyo Hii ni moja katika akwali za wanawachuoni wa Kiislamu ambaye ni al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Kuna kauli za masahaba, sina haja kuzitaja kwa sababu al-maqam la yaqtadi al-basta fi al-qawli. Wakati huu tulionao na maqam tuliyokuwa nayo haihukumilii kufanya ukunjufu katika kila jambo tukaleta nusus nyingi, lakini ziko akwali za masahaba akina Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu na kadhalika sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman na wengineo wana kauli kama hizo, kina al-Imam al-Auza'i na aima wengineo.